Hivi unangoja nini? Wajanja wote mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyut Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndo wakati wa kutimiza ndoto yako.
Sisi kama Asasi ya Shop tumeona tuchukue fursa hii kuwasaidia vijana kutangaza biashara yao. Hii ikiwa ni katika mwendelezo wa mradi wa vijana ambao unajulikana kwa jina la kuongeza shughuli za uzalishaji na fursa za ajira kwa vijana ili kukuza uchumi na kupunguza umaskini. Huu ni mwendelezo wa mradi wa vijana ambapo mradi huu tumeanza toka mwaka 2016, lengo likiwa ni kuwasaidia vijana kuondokana na ile adha ya kukaa mitaani bila shughuli yoyote. Kwa hiyo kupitia mradi huu vijana wameweza kukombolewa kwa sababu tayari wamepewa elimu ya stadi za maisha, elimu ya mambo ya sera ya vijana ya mwaka 2020 ambayo sasa imeweza kuondoa ile dhana ya vijana kulalamika kwamba hawasaidiwi, lakini kumbe vijana tayari wameshajitambua kwa sasa kama wao vijana wanatakiwa wafanye nini ili kujikwamua. Lakini kikubwa zaidi pia kupitia mradi huu ambao wafadhili wake wakubwa ni The Foundation for Civil Society, ambao ndio wamekuwa wakitusaidia bega kwa bega kwa ruzuku zote, maanake ni awamu kama ya tatu toka tumeanza. Na hii awamu sasa ya safari hii sasa ndio hii ambayo sasa imetufanya sisi tuwepo hapa Nane Nane kuhakikisha kwamba hawa vijana shughuli zao wanazozifanya kupitia mafunzo ya ujasiriamali kwa vitendo, wanazalisha bidhaa mbalimbali, bado wapo kwenye hatua ya kufika mbele zaidi kwenye maono yao ambayo wanategemea kufika. Kwa hiyo kupitia hapa Nane Nane tunaamini wadau ni wengi, kuna watu mbalimbali, kuna wajasiriamali mbalimbali, lakini sio tu kwamba watatangaza biashara zao, lakini watajifunza kwa sababu kuna wajasiriamali mbalimbali, na kama tunavyoelewa mambo yanabadilika siku hadi siku. Kwa hiyo unaweza kukuta wao kitu wanachokifanya kuna wengine wanafanya bora zaidi, kwa hiyo wataweza kujifunza zaidi. Kwa hiyo naweza nikawashukuru sana The Foundation waliotoa hii fursa ya sisi kuweza kuwasaidia hawa vijana, kwa sababu sisi tulikuwa na wazo lakini hatukuwa na fedha, lakini The Foundation wameona kuna umuhimu pia wa kuendelea kutufadhili ili hawa vijana wetu waweze kufikia malengo yao makubwa.
Sisi ni vijana ambao tunatokea katika asasi ya Shop na Shop wakiwa wamedhaminiwa na The Foundation for Civil Society. Kwa upande wangu mimi kama mwenyekiti wa kikundi cha Kijana Jasiri, napenda kutoa pongezi za dhati katika taasisi hizi zote mbili zikishirikiana katika kutupa mafunzo mbalimbali. Tulianza mafunzo mwaka 2016 mpaka leo hii tumepiga hatua nyingi baada ya kupata elimu ya kujitambua pamoja na namna ya kuchangamkia fursa ambazo zinatuzunguka ndani ya jiji letu la Mbeya. Na kwa mara nyingine labda ningependa kuzungumza sana sana fursa ambayo tumeipata kwa wakati huu. Tumekuja ndani ya banda la Nane Nane tukiwa na bidhaa zetu ambazo tunazizalisha. Kwa mfano tuna mbilimbi, tuna waini ya Rosella, tuna waini ya karoti, tunatengeneza pamoja na maua. Pia sisi kama vijana tumekuja huku kujifunza baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikatuongezea ujuzi kutokana na pale tulipofikia sisi ndani ya banda hili la Nane Nane. Tujivunia ndani ya taasisi ya Shop kwa elimu waliotupa, na mpaka saizi kila kijana anaweza kufanya shughuli zake yeye mwenyewe akiwa anajitegemea.
Naishukuru Foundation for Civil Society pamoja na shirika la Shop kwa kunipatia elimu ya ujasiriamali, kwa sababu wakati sijapata elimu hii nilikuwa sina ujuzi wa kujitambua, nipo tu mtaani. Nilipokuja kupata elimu ya kujitambua, saizi mimi kama mimi binafsi natengeneza vitu vyangu. Pili, natoa elimu hata kwa vijana wenzangu wapate kupata elimu ya ujasiriamali, wasio watu wa kukaa magengeni na watu wa kutoka kujishughulisha na biashara zozote zile. Pili, najivunia kutokuwa katika asasi ya Shop kwa sababu pili nimepata fursa kubwa na pili nimepata fursa kubwa ya kuja hapa Nane Nane kutangaza biashara zetu, biashara ya maua, mbilimbi, sabuni ya maji, sabuni ya kipande, waini pamoja na bidhaa nyingi tulizonazo katika banda letu. Vijana wenzangu pia na mabinti kama mimi, sio muda huu sio kukaa nyumbani, ni muda wa kushangaa, wa kuchangalika, kwa sababu muda wa kusema ukae nyumbani usubiri kuajiriwa, jiajiri mwenyewe kwanza. Ukijiajiri mwenyewe ndipo utakuja kupata ajira.
Hivi unangoja nini? Wajanja.
Wote mjini wanamiliki viwanja kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyuti Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndio wakati wa kutimiza ndoto yako. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.